Kusambaratisha mkutano ya Kalonzo, kiongozi ya Wakamba, ati mkachukua mahindi mkakataa. Nyinyi ni waungwana, nyinyi ni waungwana. Mimi natoa nyinyi kofia. Mimi nauliza ndugu zangu na dada zangu mlimani, huko mmeniaibisha, mkiitiwa maharagwe mnakimbia ambaye haivi. Iwa kazi ni wa Mutomo, wameitiwa mahindi, wasaliti Kalonzo wakasema hataki mahindi, wanataka Kalonzo kiongozi wao. Mimi nawapenda sana. Mimi mmenifurahisha. Unajua hapo belani nilikuwa na shida na nyinyi. Nikashindwa hii mama mnachagua kwa nini na si mtu ya Kalonzo. Lakini vile mmefanya leo, mmeonyesha kabisa roho yenu, damu yenu iko ya Kalonzo Musyoka. Haya, si mnajua chama yangu? Chama yangu ni gani? Kazi yake. Kazi yake. Kazi yake. Si kila mtu afanye kazi yake. Si askari wamekuja kazi yao. Si mmekuja kuona Kalonzo. Riggy G afanye kazi yake. Si kila mtu asukume kibarua yake. Riggy G asikize ground. Asikize, asikize. Watu ya Mutomo. Hapa Mutomo. Munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Mutomo munasemaje? Watu ya Kalonzo Musyoka munasemaje? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Haya, wacha tuende Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe King'ei! Wewe muuaji! Wewe mtu ya Singapore! Mtu ya kutenga! Adui ya Mkamba! Kasongo aende asiende? King'ei aende asiende? Wangapi wanasema King'ei aende, King'ei? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza Kenya Pipeline? Nani napanga kuiba shamba ya Wakamba hapa? Kasongo aende asiende? Ni King'ei si King'ei? Ni King'ei si King'ei? King'ei aende asiende? Wangapi wanasema King'ei, King'ei aende, King'ei, King'ei? Bas, mimi nimefika hapa nyumbani kutembelea my cousin, si ndio? Si mimi ni mtoto wenu? Na huyu Muvese, si hata mimi ni Muvese wenu? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Sasa Kasongo amezoea kunitukana huko kwa Wajaluo. Wewe Kasongo, leo niko Mutomo with my cousins. Wewe kama ni mwanaume, kuja unitusi hapa kwa my cousins hapa Mutomo. Harambee! Mtalinda Riggy G? Kazi ni wenu. Walikuwa wamesema watanishika. Wakinishika, mfunge barabara zote za kwenda Mombasa. Mtafunga? Mtafunga? Ndio ajue Riggy G yako na watu yao. Hakuna mtu hana watu yao. Mimi ni cousin wa Wakamba. Kwani mtadu? Mutadu? Mutadu? Mimi nampenda Kalonzo Musyoka. Tunamheshimu sana Mlimani. Alisimama na mzee Mwai Kibaki. Na tunasema asanti Dr. Kalonzo Musyoka. Siku mimi nimeaibishwa Senate, nimetolewa nguo, jamii yangu imeaibika, nikakuwa uchi. Umeambia wajumbe wa Wiper wakuje na blanketi wanifunike uchi. Nataka niseme asanti. Nataka niseme asanti. Huyu Kalonzo wamemdharau miaka mingi, wamemkosea heshima. Wakati ya kutafutia Kalonzo Musyoka heshima umefika, umefika, umefika. Mimi Riggy G niko kadi. Je, nyinyi? Gen Z mko kadi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Kasongo anaogopa Gen Z kuliko Riggy G. Si ndio? Si muko na kitambulisho? Mtatoka mapema. Sasa nimeona huyu Inspector General of Police anaitwa Kanja, ni mtoto ya kwetu nyumbani.
Ni jirani yangu, haelewi kazi ya polisi. Amewachia Kipchumba Murkomen kazi ya polisi. Chini ya Kipchumba Murkomen na Douglas Kanja, goonism is part and parcel of the National Police Service. Ati wahuni, goons, wanatembea na gari ya polisi na fimbo wakiumiza watu. Sasa nimeona Kanja umesema ati umejua goons ni nani, ati mkutano ya Linda Mwananchi Kisumu itakuwa ya amani. Hiyo ni mzuri, Bwana Kanja. Nataka utangaze, sio hiyo mkutano ya Linda Mwananchi peke yake, mikutano yote Jamhuri ya Kenya ikiwemo ile ya Riggy G ipewe ulinzi ya kutosha kuambatana na sheria ya Jamhuri ya Kenya, si ndio? Na Bwana Kanja, kama umejua goons ni nani, kabla hujashika hao goons, uanzie na wale polisi walitupiga kanisani Othaya ACK Witima Church. 12 police officers uwakamate upeleke hao kotini. Kama umekubali sasa kupigana na goons, wale maofisa Musyoka na Fred Matiang'i na Riggy G pale Kikuyu wakatupiga na risasi na tear gas, hao ni police goons, uwakamate uwapeleke kotini, si ndio? Si ndio? Na mimi naambia hao polisi wako hapa, nyinyi ni watoto wetu na msijali, tunajua mmeumia kama sisi. Payslip yenu haina chochote, mmetolewa kwa insurance ya Minet, mmepelekwa SHA, mnapata shida. Nyinyi polisi, tutaangalia mambo yenu. Tukichukua serikali mwaka ujao, tunataka tuongeze nyinyi mshahara, hata nyinyi ni Wakenya, mkae vizuri. Tunataka polisi wapate mshahara ya kutosha, wawache kuitisha chai kwa barabara. Kila polisi akunywe chai kwake nyumbani, kwa sababu wako na pesa ya kutosha, si ndio? Wasaidiwe, wasaidiwe. Na nyinyi polisi, tukitengeneza mambo yenu next year, tukichukua serikali, pia mkuwe waungwana. Mkitembea usiku, mkutana na wazee wamekunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, mkiwaweka Land Cruiser, hapana peleka police station, peleka nyumbani kwa bibi yake akalale. Harambee! Tusaidie polisi, tuwasaidie, si ni watoto wetu? Hao polisi hawana makosa, ni waungwana, wanajitolea kulinda Wakenya, lakini Ruto anawatumia vibaya, anawahangaisha, amewanyang'anya insurance scheme ilikuwa nzuri ya kuwasaidia, amewapeleka SHA ya huyu Aden Duale ambaye ni mfisadi mkuu. Duale ameiba mali ya SHA, ameiba mali ya wagonjwa. Kenyatta National Hospital haina dawa, haina chakula, wagonjwa wanakufa. Amechukua mali yote ya SHA inalipiwa Dubai, 600 million anaiba. Yeye amesema ati tusiende Garissa, na yeye ni mwizi, anakaa Kiambu na watu ya Kiambu wamekubali kukaa na mwizi, kwa sababu hapo Kiambu ni karibu na Kamiti. Tukichukua serikali, anatoka Kiambu anaingia Kamiti, anaenda kufungwa, si ndio? Mimi naambia Aden Duale, wewe umeiba pesa ya kutosha ya SHA katika Ministry of Health. Wewe ulipokuwa minister wa defense uliingia hapo kuiba pesa ya chakula, ukaiba pesa ya bunduki, ukaiba pesa ya vifaru. Majenerali wakakataa, wakaanza kupiga kelele. Majenerali wakuja wakaniona nikiwa deputy president, wakanituma kwa Ruto, wakaniambia hawezi kaa na wewe kama waziri ya defense kwa sababu wewe ni mwizi na umeingilia biashara ya sukari, ya mchele, ya mkate, ya nyama, ya bunduki, ya guruneti, ya vifaru. Majenerali wakasema hawezi kaa na wewe. Siku Ruto ametishwa na Gen Z, amevunja mabaraza la mawaziri, ameteua mawaziri wapya, amemrudisha Duale kama minister wa defense. Pale katika military wakaleta shida, majenerali wakanitafuta, wakaniambia mwambie Ruto hatutaki huyu Duale, na asipomtoa sisi kama majeshi hatuwezi kubali. Kukakuwa na shida kubwa, nikaenda nikaambia Kasongo, hapa kwa jeshi, if you are not careful there will be mutiny, kwa sababu huyu Duale ni mwizi, amekoroga jeshi, ameingilia biashara ya kila kitu, na wanajeshi ni waungwana, is a very professional outfit. Hawajaona waziri mfisadi kama Aden Duale, na majenerali wamenituma wanakuogopa. Nikwambie Ruto, usipotoa Duale utakuwa shida katika military. Ndio Kasongo Aliweka watu ya military intelligence, wakamletea intelligence report, ikasema wanajeshi wamekataa Duale kwa sababu ni mfisadi. Ndio Kasongo kwa sababu ni mtu yake, with a lot of pain because alikuwa naibu wanakula pamoja, akamtoa Duale kama minister wa defense, akampeleka wizara ya mazingira. Wewe Duale ulifukuzwa na majeshi. Mimi nakwambia wagonjwa wa Kenya, walimu, kila mtu tutafukuza wewe katika hiyo ministry ya health kwa sababu ya ufisadi. Aende asiende? Aende asiende? Tumekubaliana. Huyu Kasongo pale mlimani nimemkasia, analia kama panya imeshikwa na mtego. Si mliona naye hapa pale Ol Kalou? Alikuwa amekuja kwa boma ya mzee na kiherehere, akaambiwa na watu ya Nyandarua, hii boma iko na mwenyewe, hii ni boma ya Riggy G, kuja pole pole, kuja na heshima na hapana leta kiherehere, si ndio? Nikamsomea dakika 30, mliona? Mliona? Alafu sasa mimi huko nimefunga, mimi sina time ya kwenda mlimani, niko kijana wa Mau Mau nimeweka huko, anaitwa Methu, kiboko ya Kasongo, ndio nimemwacha hapo, anapambana na hiyo watu. Mnajua John Methu? Mnajua John Methu? Kijana ya Nyandarua, kijana ya Mau Mau, mngetaka kumuona? Wewe kijana ya Mau Mau. Haya, wacha aseme jambo. Iko microphone hapo? Wapi microphone? Tupatie hiyo kijana ya Mau Mau. Wewe nani yako na microphone?